Hizi ni picha ambazo zimekuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii na ambazo zimezua mjadala kuhusu urembo wa kubandika kope bandia. Picha hii inaonyesha jinsi mwanamke huyu alivyodhurika baada ya kubandikwa kope.
Macho yako ya chini.
Ubandikaji kope bandia ni urembo ambao umeshamiri si hapa jijini pekee bali ulimwengu mzima kwa jumla. Kulingana na wataalamu wa urembo, tatizo ambalo limewakumba wengi linatokana na gundi inayotumika. Huenda ikawa gundi iliyotumika haifai ngozi ya mlimbwende au gundi ile imeshikana sana na hivyo wakati wa kutoa inasababisha zile kope halisi kung'oka.
Kabla uanze kumweka mtu eyelashes, lazima ujue macho yake, ujue historia ya macho yake vile yanavyokuwa. Sasa hizi glue unaangalia kwanza, unafanya kitu inaitwa patch test. Utampaka mtu glue kidogo kwenye ngozi yake, uiangalie vile itakavyo react for like 10 to 15 minutes. Sasa kulingana na vile hiyo glue itakaa kwenye ngozi yake, hapo utajua kama huyu ni sensitive ama sio sensitive.
Pia madhara kwenye macho yanaweza kutokana na utumizi wa bidhaa ambazo ni duni au bandia. Gundi inayotumiwa haipaswi kugusa ngozi.
Make sure kuwa umenunua glue ambayo ni glue meant for eyelashes. Usinunue tu glue yoyote, kwa maana kuna watu wengine labda huku nje wanatumia vitu ambavyo havieleweki.
Wataalamu wa urembo huwa makini sana wakati wa kubandika kope hizi. Vifaa hivi hutumiwa. Jicho ni kiungo muhimu sana kwa mwili wa binadamu, na kulingana na wataalamu wa urembo, hufai kuzigusa kope kutumia mkono unapokuwa unazibandika, na unapaswa kutumia vifaa vyake ili kuepuka madhara na pia magonjwa ya macho.
Haufai kwenda unagusagusa macho kila saa, ama kila mtu anataka kuona eyelashes zako anazigusa. Si unajua kuna germs kwenye mikono.
Kope huchukuliwa na kuchovywa kwenye gundi kisha kubandikwa kwenye sehemu ya juu ya kope. Kope hizi huongeza ujazo na pia urefu wa kope. Mlimbwende anashauriwa kutunza kope zake kila siku kama anavyotunza nywele zake iwapo anataka kuimarisha afya ya urembo wa macho.
Asubuhi saa zile umeosha uso wako vizuri, unachukua cotton pad, unaweka ile cleanser, alafu unashikilia macho pande moja namna hii ukiwa umefunga hivi, alafu unapanguza vizuri pande hiyo, unatupa hiyo. Kisha kuna ile brush yake ya kuzichana, unachukua hiyo brush yake pia unaicleanse vizuri, alafu unachanua eyelashes zako.
Karatasi hii iliyobandikwa chini ya jicho kabla kope hazijaanza kubandikwa ina manufaa kwenye jicho, mbali na kulinda gundi kutiririka kwenye sehemu ya chini ya jicho.
Hii inatumika kama eye treatment kwa mtu ambaye yuko na puffiness ama mtu yuko na dark circles.
Kuna aina nyingi ya kope. Zipo kope ambazo hubandikwa moja moja kama hizi. Kope hizi hupendwa sana na wengi kwani huwa na muonekano wa kupendeza zaidi. Aina nyingine ya kope ni kope za kushikana ambazo mlimbwende pia anaweza kujibandika akiwa nyumbani.
Kope zinafaa kuwa ziko thick, na zikiwa thick zinaonekana kwa uzuri zaidi kuliko zikiwa kidogo kidogo, kwa maana ni hali tu ya urembo.
Macho katika urembo ni kiungo muhimu ambacho huleta mvuto wa kipekee na wa aina yake, na ndio maana wanawake wengi huongeza vikorombwezo aina aina kwenye macho yao ili yawe na mvuto zaidi. Halima Gongo, NTV, makala ya Ulimbwende.